Mimi naitwa Swege Kaminyoge, ni mkuu wa wilaya ya Maswa ambayo iko katika mkoa wa Simiyu, na mkoa wa Simiyu una wilaya tano: Maswa, Meatu, Itilima, Bariadi na Busega. Wilaya ya Maswa ni mojawapo ya wilaya katika mkoa wa Simiyu ambazo zinazalisha zao la alizeti, lakini pia ni maarufu kwa zao la pamba, lakini pia ni maarufu kwa mazao kama dengu, choroko, karanga, mahindi na mpunga. Haya ndio mazao ambayo yanazalishwa kwa kiasi kikubwa katika wilaya yetu. Lakini wananchi wa wilaya ya Maswa pia wanajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe. Ni wafugaji, nafuga ng'ombe, kondoo na mbuzi. Kama nilivyosema awali, Maswa ni mojawapo ya wilaya zinazozalisha zao la alizeti kwa wingi. Katika msimu wa mwaka 2021 wilaya yetu ilihamasisha wananchi na wakulima wa wilaya yetu kulima zao la alizeti, pamoja na kwamba hamasa kubwa tuielekeza kwenye uzalishaji wa zao la pamba, lakini wananchi waliitikia kwa asilimia kubwa katika kilimo cha alizeti. Sisi wilaya yetu na mkoa wetu, serikali ilikuwa imeelekeza nguvu kubwa. Huyu jamaa anatuletea. Mpaka ninapoongea sasa, karibu kaya nyingi ambazo zimezalisha alizeti kwa sasa zinajitegemea kwa mafuta ya kupikia, kwani hawaendi tena kununua mafuta madukani, wanaenda kwenye viwanda kwa ajili ya kukoboa na kuchuja mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo nina uhakika katika kipindi hiki cha mavuno ya alizeti, kwanza bei itashuka kutokana na supply itakuwa kubwa na demand itakuwa ndogo. Kwa hiyo automatically bei ya mafuta itashuka kwa sababu kila mtu, kila kaya itakuwa na mafuta yake majumbani. Tulipata changamoto kwa upande wa mbegu za asa kwa sababu wakulima wa wilaya ya Maswa na hususan mkoa mzima wa Simiyu wana mazoea ya kupata pembejeo kwa mkopo, hasa mbegu za pamba. Kwa hiyo halmashauri ilipochukua hatua ya kununua mbegu asa na kuwauzia wananchi ama wakulima, mwitikio ulikuwa mdogo na wengi walikuwa wanaomba wangekopeshwa ili wakisha kipindi cha mavuno waweze kuzirudisha fedha hizo. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliyoipata ni hiyo, walitaka mbegu zile tuwakopeshe, baada ya mavuno wazilipe. Lakini changamoto ya ukame, kama unavyojua, alizeti haihitaji mvua nyingi sana. Kwa hiyo kwa upande wa changamoto ya ukame hatukuwa nayo kwa kiasi kikubwa, ni kiasi cha kawaida sana. Na ndio maana kama ulivyoona ulivyokwenda mashambani, mashamba ya alizeti yako katika hali nzuri, na kama nilivyokueleza, sisi mavuno ambayo tumelenga kuyavuna tani 28 tutazivuna kama zilivyo. Na kwa bahati nzuri sana wataalamu waliweza kuwaelekeza wananchi namna bora ya upandaji wa alizeti, na wamepanda vizuri kwa mstari, wamepalilia vizuri, Na hata ukienda mashambani mavuno yanaonekana yako vizuri.